Karibu kwenye chaneli yetu pendwa Kitanzi Simulizi ili tuweze kupata mkasa huu uliomkuta binti huyu. Karibu twende sote. Katika pitapita za John alivutiwa na mwanamke aitwaye Joice, yaani mdada huyo aitwaye Joice, akamtongoza. Alipomtongoza Joice akamkubali. Joice alivyomkubali basi huyo John akasema, kwani tusiishi wote basi ukawa mama wa familia, yani ukawa mama wa watoto wangu. Joice akakubali, wakaishi pamoja. Katika mahusiano yao yalidumu ndani ya mwaka mmoja, lakini maisha ya John yalikuwa ni magumu sana, yaani kula kwa tabu, akitoka huko kuhangaika, basi akipata hela kidogo ndo maisha yaendelee. Kiujumla uchumi kwa upande wa John ulikuwa ni mbaya sana. Lakini ndo hivyo, Mungu sio Asmani. John akapata maisha mazuri, kwani kuna kazi aliyokuwa akifanya iliyokuwa ikimuingizia kipato chake. Maisha ya furaha kama ujuavyo, mtu akiwa na hela basi furaha ndo huendelea. Maisha ya furaha yakaendelea. Katika siku zote hizo John akimwambia Joice kwamba anampenda, lakini Joice hamjibu lolote lile. Yaani anamwambia tu nakupenda, basi Joice anatabasamu, amjibu John jibu lolote lile. Kwa bahati mbaya John akafukuzwa kazi. Maisha yakarudi yale yale ya nyuma, maisha magumu. John hana hili wala lile, afanye nini? Joice kuona maisha yake yamekuwa magumu, maisha ya John yamekuwa magumu, akaona siwezi. Na yeye katika pita pita zake basi akapata bwana wa kizungu. Akaamua amtoroke zake John aende kuishi na huyo bwana wa kizungu. Siku ikafika akaondoka, wakaenda zao jiji la Thailand. Walipofika Thailand maisha yakawa mazuri. Joice akawa ana enjoy tu maisha, anakula bata hivi. Akaona da, maisha sasa hivi ndo haya, sasa maisha mazuri. Akapata maisha mazuri. Ndani ya mwezi mmoja, mwezi ulipokata tu hivi, oh, maisha yakabadilika. Yani baada ya hapo sasa Joice akabadilika. Huyo mzungu akawa anamtumikisha kingono, anatumia madawa ya kulevya, anasafirisha madawa ya kulevya. Na katika usafirishaji wa madawa ya kulevya, Joice mara tatu ananusurika kifo. Anafanyiwa operation, anatolewa madawa ya kulevya tumboni mara tatu. Maana sasa si yuko chini ya, kwa hiyo hana lolote. Na nchini mwake Tanzania hawezi kurudi, maana yuko nchi za wengine, yani nchi za wageni huko. Maisha yakaendelea ndani ya nchi ya Thailand. Maisha magumu kwa Joice, mpaka akawa anamkumbuka John. Da, ningejua tu nikomae na maisha ya John ya kula mchicha. Lakini ndo hivyo sasa, afanyeje? Alipenda raha baada ya kumuona mzungu. Maisha yakaendelea ya huko nchini Thailand. Maisha ambayo yani ni magumu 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 kwa upande wa Joice. Joice atafanyeje sasa? Akakata tamaa ya maisha, akaona du, sasa hapa hivi cha kufanya na mimi acha tu nijiingize kwenye haya maisha, maana mimi maisha yangu pengine Mungu ndo kaniandikia hivi, maisha yangu yatakuwa ni haya haya. Joice akawa anajiuza ovyo, anatumia madawa ya kulevya, yani akawa ni mtu ambaye maisha yake kwa kweli da yakabadilika, yakawa tu ya ovyo ovyo. Tukiachana na maisha ya Joice, tukirudi kwa upande wa John, John akapambana, akapambana kweli, akapambana, akapata maisha mazuri, kwani Mungu siku zote hamtupi mja wake. John akapata maisha yake mazuri tu, japo sio mazuri sana kiivo ya kwamba ana magari, ana jumba, sijui ana nini, hamna. Alikuwa akimpenda sana Joice, lakini ndo hivyo sasa atafanyaje? Joice ndo huyo kashaondoka kaenda Thailand, kwa hiyo kabaki peke yake. John akaamua tu bora nioe. Ndo hivyo akapata mdada huyo kumchumbia, prosesi zote zikafanyika za ndoa. Kwa hiyo ina maana yani hiyo prosesi za ndoa ni kwamba kuchangisha sasa wafunge ndoa. Wakachangisha mahali hiyo ikatolewa, kwa hiyo wakachangisha pesa kwa ajili ya harusi, kuoa sasa, yani John aoe. Wamechangisha changisha vijihela vya harusi. Huko kipindi hicho John yani kasha Maisha si ndio hivyo, kashayaweza japo sio hayo ya kiivo. Akaamua kujiingiza kwenye mambo ya mtandao. Kujiingiza kwenye mtandao, katika pitapita ya mtandao, basi akakutana na message ambayo hiyo message inamuelekeza pale ambako Joice yupo. Na hiyo message kumwelekeza Joice ambapo yupo, lakini Joice hakutumia email yake, yani akatumia tu email ya Msamaria kwa akamwambia njoo huku nifate, mimi niko Thailand, ukifika utakutana na huyu Msamaria, basi huyu Msamaria atakuleta mahali ambapo mimi nipo. John kutokana na kumpenda sana Joice, hakujali michango ya harusi, hakujali ni nini, akabeba zote hela akachukua, akafungasha zake safari moja kwa moja hadi Thailand kumfuata Joice. Alifika tu kwa Msamaria huyo ambaye alielekezwa. Alipofika kwa huyo Msamaria, Msamaria akampeleka mpaka sehemu ambayo Joice anaishi. Lakini Msamaria hakumpeleka mpaka ndani, akamwonyesha tu geti kwamba geti hili hapo, wewe ukifika tu ingia humo ndani utamuona unayemtafuta. Huyo mkaka akapiga moyo konde ambaye ni John sasa, akaingia mpaka humo ndani. Alipofika humo ndani akakutana na huyo mzungu akiwa na wadada wengi wamemzunguka kama kawaida, mambo ya starehe bwana. Hao wadada waliokuwa wamemzunguka, wengine wakimwashia sigara, wengine wakimpapasa baadhi ya sehemu za mwili wake, yani wakimfanyia massage, na wengine wakimiminia pombe. Maisha hayo ambayo alikuwa akiyapenda sana huyo mzungu ambaye alikuwa ni mume sasa wa Joice kipindi hicho anampenda. Alipofika pale kuangalia akasema hapa siwezi kujitambulisha kwamba mimi ni mume wa Joice. Akaamua aseme mimi ni kakake na Joice. Basi Joice naye kuona kwamba nikisema kwamba ni mume wangu lazima nitauawa. Akafikiria na maisha ya kuuawa, akasema hapana, lazima nimkane. Akaulizwa, Joice huyu ni nani yako? Joice akasema hapana, mimi simfahamu, simjui. Akamwambia umjui na wakati huyu ni kakako sikakufuata huku, kwa hiyo ina maana anakufahamu. Joice akasema hapana, mimi simfahamu huyu, simjui mimi huyu, kwa akitetemeka. Basi huyo mzungu akatoa basto lake kiunoni na kumkabidhi Joice mkononi.